Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na ripoti leo kutokea hapa TZA HQ Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam. Wapo watu wengi ambao wameshawahi kukata tamaa kwenye maisha baada ya kukutana na changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na mambo tofauti tofauti, hasa pale ambapo wanakuwa na matarajio ya kufanikisha kitu fulani, lakini baadaye mambo yanakwenda kombo ama yanakwenda mrama. Leo nakukutanisha na Isha Mahenge, mrembo wa Kitanzania ambaye amesomea taaluma yake ya udaktari nchini China, na kwa sasa hivi ni daktari. Alisoma miaka 5 China na kufanikiwa kupata taaluma yake ya udaktari. Lakini pia akiwa China alijiongeza na kuanza kufanya biashara mbalimbali ambazo zilimfanikisha kufanikiwa kupata mtaji na akaamua kuja kuwekeza nchini Tanzania. Alikuja na dawa yake ya meno ambayo aliipa jina la Epic Drop, na alikuja tofauti kidogo. Ni dawa ya meno ambayo muonekano wake ilikuwa ni kama vile chupa ya sanitizer hivi. Na unakumbuka mwaka 2019 2020 tulifanya naye mahojiano akielezea dawa yake hiyo mpya, na gharama za kusafirisha mzigo wote kutoka China mpaka kufika Tanzania kwa ujumla ilimgharimu shilingi milioni 68 za Kitanzania. Na alitarajia kama Mungu akileta heri na mzigo ukaenda vizuri sokoni, huenda angefanikiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Na tayari alishaanza kutengeneza matangazo kwa ajili ya billboards. Wako baadhi ya watu mashuhuri wakiwemo wasanii mashuhuri wa Bongo Movie walishaanza kutengeneza matangazo akipromoti hiyo bidhaa zake, lakini pia alishafanya mpango wa kuanza kutangaza kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Lakini baadaye akagundua kwamba brand name ambayo anaitumia ya Epic Drop tayari kuna mtu alikuwa ameshaisajili BRELA. Na unafahamu kama bidhaa tayari imeshasajiliwa BRELA kwa jina hilo ambayo unalitumia, inakuwa ni ngumu sasa yeye kuanza kuitangaza bidhaa yake kwenye vyombo vya habari na maeneo mengine. Kwa hiyo hiyo ikamletea changamoto na kiufupi akawa amekula hasara. Kwa hiyo you can imagine apata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Ilimpa shida sana, ilikuwa mwaka 2020, akajiona mwenye mkosi na bahati na ikamrudisha nyuma. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimenifanya nimtafute leo kuona namna gani ambavyo aliweza kusimama kuanzia mwaka 2020 na mpaka sasa, na ameamua tena kutafuta tena pesa na anataka tena kuwekeza kwenye biashara hiyo ya dawa za meno, lakini wakati huu kwa sera nyingine tofauti. Huenda ingekuwa ni mtu mwingine ingemkatisha tamaa, angefikiria kujidhuru, kujiua na kufanya vitu vingine, lakini yeye aliwezaje kufanikiwa kusimama imara licha ya changamoto hizo, na mpaka sasa yuko hapa na anao mengi tu ambayo anaweza akashare na sisi ambayo ameyapitia akiwa China na hata akiwa nchini Tanzania. Mambo vipi?
Safi, asante.
Karibu sana. Ni mara nyingine tena, nakumbuka tulikutana mwaka 2019 kuelekea 2020, ulikuwa unatangaza bidhaa yako dawa za meno na ulikuwa na malengo makubwa sana, lakini baadaye ukaniambia mambo yamekuwa tofauti.
Yeah, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tuambie ilikuwaje?
Kwanza kwa majina naitwa Isha Mahenge, lakini jina halisi ni Furahisha Mahenge. Mimi ni daktari ambaye nimesoma nchini China. Nina Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery na nimemaliza 2020 na nikawa nimerudi huku Tanzania kwa sababu nilikuwa nimerudi likizo, winter vacation, lakini bahati mbaya tukakwama huku kwa sababu ya changamoto za corona. Lakini kwa siku ya leo natamani sana kuwa inspire vijana wenzangu, lakini hata watu wengine ambao pengine wanapitia changamoto za kimaisha, za kibiashara, ambapo wanakuwa pengine wameanza kufanya shughuli fulani lakini wanahisi kukatishwa tamaa kulingana na hasara mbalimbali wanazozipata. Mimi binafsi nimeanza kufanya biashara elfu mbili na nafikiri 2015 nimeanza biashara zangu rasmi, japokuwa ilikuwa ni biashara ndogo ndogo. Wengi wanaweza kuuliza kwamba inawezekanaje ulifikia hatua ya kupata mtaji. Pengine wanahisi labda wazazi walisapoti au ndugu au njia mbalimbali, lakini hapana. Mimi binafsi yangu biashara, siwezi kusema kwamba nilianza kawaida kama mtu mwingine anaweza akakwambia alianza labda kwa mtaji wa 20,000. Hapana, mimi nilianza kama intermediate person, yani kama mtu kati, lakini kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kama dalali. Yani niliangalia kwamba watu wanapata shida gani wanavotoka Tanzania kuja China na wanavofika pengine labda kupata masoko ya vitu vyao inakuwa shida ni nini. So nikagundua kwamba wengi wakifika kule lugha ni changamoto, kitu cha kwanza, lakini pia anakuwa haelewi zile sehemu ambazo ni rasmi kwa kuchukua mzigo kwa bei ndogo zaidi. So kwa ule mwaka wa kwanza ambavyo nimefika China, nilitumia muda wangu kuingia kwenye masoko ambayo tunaita machimbo, yani kwamba huwezi ukapata bei ndogo zaidi ya yale machimbo.
Kwa nilifanya research yangu, nikapata baadhi ya masoko, then nikawa najitangaza kwa marafiki zangu ambao wanasafiri kuja kule kwamba ukitaka kuja China nione, mimi nitakupeleka kwenye masoko ya vitu vyako husika. Kwa sikuwa na mtaji ambao labda nilianza rasmi kwa ajili ya biashara zangu, nilianza kwa njia hiyo. Kwa inamaanisha sasa mimi naongea Chinese, na uwezo wa kuongea Chinese vizuri. So ilikuwa mtu akija kule nampokea, nampeleka masokoni, lakini naongea na Mchina kwa Kichina kwamba kwenye hii t-shirt ongeza 500 yangu, kwenye kila t-shirt au kwenye kila nguo au kwenye kila chochote ongeza hela fulani. Kwa unakuta mtu labda anachukua mzigo wa milioni 10, alafu mimi Mchina nishaongea naye pale, kwa hiyo anavyoondoka mimi hela yangu inatumwa labda milioni 2. So nilianza kama hivyo.
Na yule kama ni mbongo lazima atakutoa kidogo kama asante.
Yes, na yeye ilikuwa lazima tunakubaliana kwamba mimi kukuzungusha kwa siku nzima, kwa kipindi hicho tulikuwa tunachaji $100 tu. Kwa hiyo sasa unakuta umemzungusha siku nzima nauli ya kwake, lakini anakupa $100, then wewe umeshaongeza kitu chako.
Kila t-shirt 500, mzigo wa milioni 10.
Yes. Yes, kwa hiyo unajikuta kwa hiyo siku haujatoka si chini ya milioni 2, milioni 1. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa pale nikakusanya hela, then ikawa inanirahisishia mimi kuweza kufanya shughuli zangu zingine. Lakini ukiachana na hiyo hali ya kuwa kama dalali, kwa sababu naongea Chinese vizuri, nikaanza kufanya interaction na Wachina. Kwa unakuta wale Wachina wanakuwa na kushangaa, unaongea Chinese vizuri, can you talk English? Naambia ndio. Wanasema basi naomba utusaidie kumfundisha labda mtoto wetu Kiingereza. So unakuta unalipwa kwa masaa kuwafundisha wale watoto wa Kichina Kiingereza, kwa sababu nafikiri ilikuwa kwa saa moja tulikuwa tunalipwa 60,000 kwa wakati ule, ukiweka kwa rate ya sasa hivi kibongo.
Kama shilingi ngapi kwa masaa? 60 ya kibongo au ya kule?
Kwa hiyo unaweza kukuta una watoto 10, 60,000 watoto 10 ni 600,000, na hiyo ni saa moja. Yes, kwa hiyo inamaanisha yani kwa kule ilikuwa inahitaji kutumia akili zaidi kupata hela kuliko nguvu. Na kama una uwezo wa kuona fursa, basi ulikuwa na uwezo wa kupata any target ya hela unayoikusudia, kwa sababu watu wako hivyo, yani hauwezi ukapata shida. Changamoto kubwa watu wengi wakienda kule, yani wanafikiria tu kwamba labda waende wametoka nje, wajisnap, wafanye nini. Kwa unakuta mtu ameenda kule anarudi hana chochote. Then baada ya hapo nafikiri mwaka 2017, kutokea 2015 niliweza kukusanya kiasi cha kutosha, nilikuwa na save. So nilipata kiasi cha kutosha, nikaanza kufikiria okay, navorudi nyumbani, je, nitaweza kufungua duka la mikoba au duka la nguo au duka la nini? Lakini nikajikuta ni biashara ambazo mtu yoyote ana uwezo wa kuzifanya. Yaani hata ambaye hajasoma ana uwezo wa kuifanya. And nikajiuliza kwamba je, na mimi nahitaji kuwa miongoni mwa watu ambao nitafanya kitu kikaendana sawa na mtu ambaye hajasoma, hajafanya chochote, hana exposure, nini impact yangu ambayo itafanya nifanye kitu cha tofauti? Then nikagundua kwamba production, I mean kutengeneza product zako binafsi, nikaona kwamba ni kitu kinaweza kikafaa, kwamba Watanzania au watu unaowapelekea bidhaa yako wakaikubali, wakaipokea, ni rahisi kwa wewe kutengeneza hela kama tunavyoona wanavyotengeneza kina Bakhresa, wanavyotengeneza kina Mo Dewji. Then kuanzia hapo nilivyopata hiyo idea, nikajiuliza kwamba ni bidhaa gani nitaweza kuileta. So akilini mwangu nilikuwa natamani kupata kitu ambacho mtu yoyote ana uwezo wa kutumia, kuanzia mtoto wa kiume, wa kike, yani isiwe na bias kwenye soko. Then nikaanza kufikiria kichwani. Mimi nilikuwa na kawaida kwamba nikitaka kupata idea ya kitu, naweza nikakaa kwenye kioo, nikajishika nywele zangu kwamba hivi kitu gani nafanya kila siku kwenye nywele, labda nachana. Kwamba nitaleta vichanio? Hapana, viko vingi. Yaani unafanya hivyo mpaka nikajikuta nimefika kwenye kinywa, then nikaona kwamba kitu nachotumia mara nyingi kwenye kinywa ni dawa za meno au mswaki. Sasa nikaangalia market ya kwetu. Unajua this market walio dominate wengi ni watu ambao magiant. Tumeshazoea kuona brandi nyingi kubwa ambazo toka wadogo tunazitumia. So nikaona kama okay, mimi ni mdogo na pengine sina mtaji mkubwa wa kusema kwamba labda niweke kichwani kwamba naenda kucompete nao. Sasa nitafanyaje? Nataka kufanya toothpaste. Nitafanyaje? Kwa haraka haraka nikaona idea ni kutengeneza kitu tofauti na watu walichokizoea. Ndo nikaja na ile idea ya kutengeneza Toothpaste ambayo ilikuwa ndo Epic Drop, ambayo ilikuwa kwenye package ya kupump. Badala ya kutumia tube, mimi package yangu ikawa ni ya kupump. Kwa kuanzia hapo nilipopata hiyo idea, nikaanza kutafuta viwanda vya toothpaste. Kulikuwa na application ambazo tunazitumia kwa kule China kwa ajili ya kutafuta viwanda. So nilikuwa nikipata location and address, mimi muda huo huo sipati shida naita, na kule kuna mambo kama ya usafiri Bolt au Uber, kule tunaita Didi. Kwa na request Didi, naenda kiwandani. Umeona? So ilikuwa nikienda pale nakutana na wale watu wa pale kiwandani, nawaambia idea yangu, nataka kutengeneza kitu hiki. Can it be possible? Wanakuambia yes, it is possible. Kaa na mtu huyu, onana na mkemia wa hapa, onana na mtu huyu designer, onana na nani. Yaani haujaenda na hela, umeenda wewe, lakini unavyopokelewa unajihisi tayari una uwezo wa kufanya kile kitu. Nafikiri ndio tofauti kubwa ya wenzetu mpaka wanaendelea ukitofautisha na huku. Huku mpaka yani ukitaka kunegotiate na watu wa huku mpaka uwe na hela. Yaani wameshaelewa kabisa kwamba hapa kuna uhakika. Lakini kule unapokelewa kwamba ni mtu ambaye labda una hela tayari wakati hata huna. So mimi ile kukaa na madesigner na nini tunaongea, nikawa najihisi tayari nina uwezo wa kufanya hilo jambo. Then tukafikia mwisho, nikaambiwa kwamba ukitaka kutengeneza hii tutengeneze kwa brand yako, then itahitajika kwamba minimum quantity, kwamba huwezi ukatengeneza chini ya kiasi hiki kama utahitaji kutengeneza kwa brand yako. Then tukafikia conclusion, nikaweza kutengeneza ile brand yangu. Lakini sasa changamoto inapokuja ni kwamba mimi nimetoka huku Tanzania kwenda China 2013. Kipindi hicho nilikuwa nimetoka form 4. Akili yangu bado ilikuwa haijakuwa kulingana na mazingira niliyokuwa nimetoka nayo huku. So niweze kusema kama ukuaji wangu wote wa kujitambua umenikuta wakati niko kule. Kwa sikuwahi kuexperience maisha magumu ya utafutaji au vitu watu wanavyovipenda kwa huku Tanzania. Kwa wakati niko kule na nimeanza kupata hela, automatic nilikuwa nawaza mambo makubwa sana. Yaani mambo makubwa ambayo mtu anayetakiwa kuanza mambo niliyoyaanza ni mtu ambaye tayari ameshajiwekeza, sio mtu ambaye ndo anaanza. Mwanzo wangu mimi haukuwa wa kawaida. Kwa hata project niliyokuwa nimekusudia kuifanya, ukiangalia price tag yangu ya hiyo dawa ya meno ilikuwa ni 5,000. Sasa Watanzania katika hali ya kawaida kuafford 5,000 ni kitu kigumu. Watu wanataka kitu cha 1,000, cha 2,000. Sasa mimi nilikuwa sijui. Nilichokuwa nafikiria kwamba nimetengeneza best quality and best design, kwa automatically nitaliteka soko. Hiyo ndio ilikuwa akili yangu, lakini sikujua kwamba watu wana ugumu gani kwenye kununua vitu expensive, ukiachana na quality, ukiachana na design. So nilivyoileta ile dawa huku ambayo ilifika 2020 January, bahati mbaya mzigo ulifika wakati ni kipindi cha corona. So nilikuwa nimeshatoka na capital yangu kwamba hii capital nitainvest kwenye marketing. Lakini naweza kusema makosa yangu yalipokuwa ni kwamba sikufanya visibility study ya soko, yani uhalisia wa soko upoje. Na je, kama naleta brand yangu, nini natakiwa kufata? Sheria gani natakiwa kuzifata? Namaanisha usajili, regulations zote nilikuwa sijui, kwa sababu ninafanya kitu ambacho nimekifikiria na ninafikiria ni kizuri, lakini sikuweza kujiongeza kwamba natakiwa kuangalia na sheria zetu za nchi zinasemaje. Nafikiri hilo lilikuwa kosa langu kubwa, na ni kwa sababu ya ugeni kwenye unapofanya kitu na kukosa mwongozo, kwa sababu kifamilia unakuta hakuna mtu ambaye ameshawahi fanya branding ya product yake. So I was the first one. Kwa maana hiyo ilikuwa ni ngumu kwangu kuweza kujua kila kitu kwa usahihi. Kwa hiyo ilinipa changamoto kwamba nimeshatengeneza bidhaa tayari iko na jina ambalo nimelibrand Epic Drop na tayari ishakuwa kwenye package, lakini sikujua kwamba nilitakiwa kutangulia BRELA kabla ili kusajili lile jina. Sasa bidhaa imefika, natakiwa kuwa na hizo certificate. Hivyo vitu nakutana navyo hapa nchini. Then kwenye kuregister unaambiwa jina lishatumika tayari. Okay, ushalipia wasanii. Nakumbuka tulifanya tangazo na Hemedi, mpaka leo hata alikuwahi kuruka, kwa sababu huwezi ukarusha kitu ambacho you don't own. How?
Alikuwa anatangaza bidhaa ile bidhaa Hemedi, ulishamlipa?
Yes, nilikuwa nishamlipa, tangazo tushafanya, nishafanya photoshoot na mamodels, nimewalipa. Kimsingi nilitumia hela nyingi, lakini kabla sijajiridhisha na registrations zangu.
Kwa ilikuja kuwa changamoto muda ambao tayari nimeshapoteza vingi. Sasa okay, unatakiwa kuachia matangazo yaende, watu wafahamu nini unafanya. Unapata changamoto kwamba jina lishatumika tayari.
Nani alikupa taarifa kama jina limeshatumika?
Kuna ndugu yangu ambaye nilikuwa nimemtumia kwa ajili ya registration, kwa sababu mimi nilikuwa hata sijui nikitaka kwenda BRELA naendaje. Nilikuwa naona kama ni mavitu makubwa. Kwa hiyo nikawa nimemtumia mtu ambaye akaregister, akanitumia barua kwamba imeshindikana, jina limeshatumika tayari.
Kwa hiyo mpaka unawafuata kina Hemed Suleiman watengeneza matangazo zile billboards na matangazo, kuandaa matangazo ya kwenye television na kadhalika, bado ulikuwa haujasajili.
Yes, ilikuwa bado sijasajili BRELA name. Yaani ndo nilikuwa nasubiria majibu. Na mimi sikujua kama ni issue kubwa. Unajua ugeni kwenye kitu ni mzigo.
Kwa hiyo anaweza katengeneza matangazo kila kitu, billboards, wasanii, alafu then baadaye namalizia kusajili BRELA napeleka mzigo.
Yes, ndo nilikuwa najua hivyo. Sasa nimeshafanya kila kitu, unakuja kupata majibu kwamba jina limetumika. Ilikuwa ni kitu ambacho kiliniumiza kwa sababu kuanzia hapo sasa hauwezi ukatangaza, maanake inakuhitaji marketing yako uifanye manual. Imagine mzigo mkubwa, sawa, mzigo ni mkubwa, utangaze manually. Ni mzigo ambao package cha kwanza ni package ngeni. Kwa mtu hata kama kwa sababu ilifika hatua napeleka kwenye maduka na waomba kwamba naomba niweke mzigo wangu, alafu mkiuza mtanipa hela. Sasa umeweka mzigo, yule wa kwenye duka hilo husika hawezi kuanza kukufanyia we promotion kwamba mteja amefika anaomba dawa fulani, aseme kuna dawa hii, ni ngumu. Kwa hiyo unakuta mtu ana uwezo wa kununua ile dawa, lakini atajuaje kama hii ni dawa? Kwa sababu package iko tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakaa miezi miwili unarudi pale kwenye duka husika au supermarket husika, unaambiwa mzigo bado upo, yani hautoki. Sasa unawaza, Mungu wangu nitafanya nini? Alafu umesha kuwa nje ya hela ambazo ulikuwa umezikusudia za marketing.
Na utaratibu pale BRELA kama vile jina lina mtu mwingine huwezi kulisajili kutangaza.
Yes, huwezi kutangaza kwa sababu anaweza akaja akakwambia umetumia jina langu. Unaambiwa leta kibali chako, hauna. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana.
Na ulijaribu kumtafuta yule mwenye ile alisajili kwa BRELA? Labda at least mngeingia mngezungumza namna ambavyo mkafanya kazi pamoja, kwa sababu ulikuwa ushatumia pesa nyingi.
Nilifikiria hivyo lakini niliogopa kwa sababu sisi Tanzania unapoenda kumwambia mtu na kitu ushafanya, anaanza kukwambia labda nilipe kiasi fulani kwa sababu ashajua kwamba una hichi kitu na ni cha kwangu. Sasa nipe kiasi fulani, na mimi wakati huo hata hiyo hela ya kusema ikifikia muda huo nitampa sina. Tayari nishafanya investment alafu sina return. Na sehemu ambayo nilikuwa na uwezo wa kupata mzunguko wa kifedha ilikuwa ni China. Na nilikuwa sijajipanga kwamba narudi Tanzania ni moja kwa moja. Yaani ilitokea ni corona. Kwa hiyo inamaanisha hata ile activities nilikuwa nafanya ikawa tena haiwezekani. Kwa sasa ndo unapokuja kugundua kwamba okay, kumbe hata hapa nchini kwetu kutafuta mtaji ni ngumu kiasi gani. Na hicho kitu nafikiri kilinipa elimu kubwa sana kwa sababu kabla wakati niko China, yani mtu akiniambia kwamba ana shida na milioni 5 au milioni 1 au 500,000 afanye biashara, yani mimi nilikuwa naona kama huyu mtu mbona anaongea hela ndogo, yani anashindwaje kupata milioni 1, anashindwaje kupata 500,000? Kumbe mimi sehemu niliyokuwepo kulikuwa na uwepesi wa kupata hela. Kwa hiyo nilivyokuja sasa Tanzania, imefika tu nimefanya matangazo, nimetumia hela zote, sina uhakika wa kurudi China tena. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nimeinvest cha kunipa backup. And then natakiwa kuendelea kuhustle ili kusudi kama ni zile dawa nimezileta tatizo ni jina, basi nibadilishe dawa nyingine, nitengeneze kwa brandi nyingine ambayo nitairegister. Sasa kupata ile hela ndo ikawa changamoto. Ndo nikaanza kuona kumbe hata kupata 100,000 yani ni ngumu kiasi gani. Umeona? Na hiyo ilinipa akili ya kuweza kujua njia nyingi za utafutaji, lakini njia ambazo ni halali. Kwa sababu unajikuta kwamba ulikuwa wewe unafikiria kufanya biashara labda za milioni 10, milioni 20, milioni 30, yani ndo unahisi hiyo ndo investment ambayo kweli mtu umefanya. Hata duka ukitaka kufungua, mimi ilikuwa hata nikitaka kufungua duka la mikoba, nilikuwa sifikirii kwenye mtaji mdogo. Yani nilikuwa nafikiria nifanye kama botiki, nifanye nini, lakini kumbe milioni 5, milioni 2 una uwezo wa kufanya biashara. Nafikiri wafanyabiashara wengi ukisema hili hawawezi kukuelewa, wanaona kama no, it is not true. Kwa sababu inaeleweka ugumu wa kuanza biashara. Lakini mimi kwa sababu ndiko nilikotoka, yani nasema kwa experience, Sababu ndo nilikotoka. Sababu ilinibidi sasa nianze kuangalia, okay, nimebaki na kiasi gani? Kitu gani ambacho natakiwa kufanya kinachoweza kukizi kwenye hela nilionayo.
Na yule aliyesajili kwa alisajili kwa dawa ya meno naye au alikuwa anafanya biashara bidhaa nyingine au kufuatilia ile jina?
Nafikiri yeye alikuwa amesajili kwenye chemicals, kwenye pale ile barua niliona ameandika ilikuwa ni kampuni ya chemicals.
Ilikuwa ni muda mrefu, sio kwamba aliona kitu kuhusu wewe mtu akaenda kukotea. Kuna maadui ya kibiashara wakati mwingine.
Kwenye ile barua niliona ni toka 2002.
Muda mrefu sana. Kwa hiyo baadaye na pesa ambayo ulikuwa umeingiza kule ni kama ulivyosema ni zaidi ya shilingi milioni, ni kama milioni 68 hivi. Mzigo mpaka umefika.
Yes, mzigo mpaka unafika. Ndio hicho ambacho nasema kosa kubwa ni kufanya kitu kwa ukubwa sana wakati una uwezo wa kuanza kidogo.
Hii milioni 68 ilikuwa ni mzigo kutoka kule mpaka kuja au mpaka matangazo ya kuwalipa kina Hemed Suleiman na vitu vingine, matangazo ya uliandaa billboards na nini.
Ilikuwa ni mpaka tu mzigo kufika.
Milioni 68.
Yes.
Kwa ukipiga na zile hesabu za gharama za kulipa na kuandaa matangazo, maana yake ilikuwa kama milioni 70 na inaelekea 80.
Yes, ilikuwa inaelekea kwenye 80 hivi. Yes.
Na ulikuwa unajua kabisa mzigo ukienda vizuri sokoni ulikuwa unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Yaani ilikuwa ina uwezekano kuingiza zaidi ya milioni 100. To be honest, ilikuwa ina uwezekano kuingiza zaidi ya milioni 100 kama mzigo wangu ungeenda vile ninavyokusudia. Yes, kulingana na price nilizokuwa nimeziweka na design yangu watu hawajawahi kuizoea. Kwa hiyo unajua raha ya kuwa na brand yako, hakuna mtu atakupangia price. Wewe ndo unaisema kwamba unataka price gani na ikulipeje. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa zaidi ya hiyo hela.
Sawa. Kwa hiyo baadaye baada ya kuona mambo yanakuwa mabaya, dawa hata haziendi vizuri madukani, ukaja ukatazama tazama ukajigundua umebaki na shilingi ngapi na ukaamua kufanya nini ili kuweza kuinuka tena.
Kwa kipindi kile huwezi amini, yani hela ambayo nilikuwa nimebaki nayo, yani naiona hivi mkononi, nafikiri ilikuwa haifiki hata milioni 10 pengine. Ilikuwa haifiki hata, yani kama sio milioni 5 6 hivi, na hii sababu ni muda mrefu kidogo. So kwa hiyo hela ilikuwa ni option mbili, kwamba niendelee kufanya marketing manual, sababu wale watu unaofanya nao manual ile market yako unawalipa hela per day. Wanaweza kaenda huko wasiziuze dawa, lakini umewapa labda 10,000 10,000, una crew ya watu 10 wanazunguka mtaani. Sasa hela tu inaendelea kutumika, haupati return, na tayari nishapata hasara nyingi. Sasa nikakaa chini nikafikiria kwamba hapana, hapa natakiwa nikae kwanza nikubali kwamba hii ni hasara ili isinitese, kwa sababu nilikuwa nateseka sana. Yaani nikipiga calculator nasema inamaanisha hizi hela zote nimezipoteza.
Ilikuwa inakudisturb sana.
Inanidisturb sana, ilikuwa inaniumiza sana. Kwa hiyo nikaona kitu pekee cha kufanya, kwanza nikubali kama ni hasara ili isiniumize. So nilivyokubali haikuwa rahisi, yani hapa ninavyosema hivi sio kwamba niliwaza tu hivyo na ghafla nikakubali. Yani ilikuwa ni changamoto, yani ni ile unakuwa na siku nyingi unalia, unaamka, unawaza, alafu na kitu kibaya ni ndugu waliokuzunguka. Yani wenyewe hawaoni unacho dream ni kitu gani, ndoto yako ni nini. Wanachoona wao ni kwamba umepoteza hela. Kwa hiyo ukikaa na mtu anakuambia yani wewe usingekufanya hivi, ungekuwa mbali sana. Pengine yes, inazidi kukuumiza.
Nazidi kuumiza.
Yani haupati mtu ambaye anaweza akakupa moyo kwamba okay, hapa ulipokwama, embu fanya hivi au nikusupport hivi. Mfano mimi labda wazazi wangu mimi wananisupport sana sana kielimu, lakini kimtaji wa biashara ni ngumu kwa sababu babangu hususan anasema kwamba siwezi nikakupa mitaji miwili. Yani nikakupa mtaji wa elimu alafu nikakupa mtaji wa biashara. Kwa hiyo wewe unavyoenda kusema chochote kwake labda baba anisupport, yani anaona kama yani kitu, kwa sababu unajua hajasoma. Alafu wewe unafanya branding, yeye ashazoea kuuza maduka. Kwa anaona kama yani kama ulikusudia we kupoteza zile hela, kwamba kwa nini usingefungua tu hata duka la kitu fulani. Umeenda kufanya hivyo vitu, umefanya vitu vikubwa, vimekushinda, umekurupuka, hujatafakari. Wewe unafanyaje kitu kabla hujasajili? Sasa yale maneno yanakuumiza kwa sababu na wewe usingependa kwamba ufanye kitu kije kukwama baadaye. Sasa hakuna mtu anakuelewa. Kwa ile kitu ilikuwa inaniumiza sana na nikaona kwamba sasa nitaendelea kukaa nyumbani, nitakuwa nafanya nini? Okay, nimebaki na hichi kiasi. Naweza nikafanyaje ili at least nipate sehemu kwanza ya kushinda, ili nipate mzunguko mzuri wa kifedha, nisiendelee kuzitumia hizi hela bila kuwa na plani kwamba zitarudi au hazitarudi. Sasa katika kuanza kuangalia biashara gani naweza kufanya ndani ya hela niliyobaki nayo, hapo ndo nilikuja kujifunza vitu vingi ambavyo Pengine nisingeweza kuvijua bila kupata hiyo hasara. Mimi nachosema kwamba nashukuru tu Mungu kwa kutokea hayo, kwa sababu nimepata hasara kifedha, lakini nimepata faida kubwa kielimu. Yaani elimu niliyoipata, elimu ya kibiashara, elimu ya mtaani na ile kuwa strong.
Elimu ya kibiashara, elimu ya mtaani,
Nisingeweza kuwa hivyo bila kupata hasara niliyoipata. Nafikiri na pengine nisingepata hii hasara, ningekuja pengine kupata hasara kubwa zaidi baadaye, kwa sababu ningekuwa sina elimu yoyote kuhusiana kwamba ukipoteza inakuwaje, nini unatakiwa kufanya, unatakiwa kufuata protocol zipi ili uhakikishe jambo lako linaenda. Mimi sasa hivi naweza hata kuwa business consultant na I can be that by experience. Sio unakuwa kama you are just motivating, yani unakuwa kwa experience kwa sababu umeyaona. Kwa wakati natafuta, yani na hasa kutafuta yaani biashara ya kufanya ndani ya mtaji niliokuwa nao, ndio nikajikuta kwamba okay, kuna biashara nyingi. I am a doctor, lakini sikuwahi kufikiria hata kuwa na duka la dawa, kwa sababu nilikuwa naona kama ni kitu kidogo, yani kama ni kitu ambacho tu cha kufanya wengine. Yani nilikuwa mimi najihisi kama nimeshafika sehemu ambayo natakiwa kufanya mambo makubwa tu. Lakini nilivyopata hiyo shida ndo nikaanza kuona okay, kumbe naweza kufungua duka la dawa and napiga mtaji wake ni kiasi gani, ukuta ni mtaji mdogo, alafu ni vitu ambavyo unafanya ndani ya kazi yako uliyoisomea. Then unakuja kujigundua kwamba okay, mimi nilikuwa na, kwa sababu nilikuwa na, ukiachana na dawa za meno, nilikuwa tayari nina orodha ya bidhaa nyingi ambazo nataka kuzitengeneza. So nikawa nafikiria okay, kwa mfano nikitaka kutengeneza hii bidhaa labda hapa nchini au nikafanyaje, hebu nifanyeje? Nikagundua kwamba pia kuna SIDO. Nafikiri SIDO wengi wanafahamu, shirika la viwanda vidogo.
tunashughulika na masuala ya viwanda vidogo vidogo.
Mimi nilikusita kwenda SIDO, nakumbuka nilienda SIDO ya Mbeya, nikakutana pale na mtu wa viwanda pale, nikamwambia kitu ambacho nakifanya na vitu ambavyo nakusudia kuvifanya. Huwezi amini nilipata idea nyingi ambazo una uwezo hata wa kutumia mtaji mdogo, na changamoto inayotupata sisi wengi nafikiri. Mimi nafikiri hichi kitu pia iwe ni sehemu ya kuwasaidia wengine, kwa sababu kibaya zaidi ni kwamba wanaojihusisha na kwenda kwenye ujasiriamali mdogo mdogo labda kupitia SIDO ni wale wajasiriamali ambao hawana hela kabisa. Kwa anakuwa na idea nzuri, ana ujuzi wa kutengeneza kitu. Unakuta mtu ana uwezo wa kutengeneza shower gel, sabuni za kuogea au sabuni za vyoo au sabuni za unga, mpaka sabuni za unga wanatengeneza. Lakini mtu anatengeneza au sabuni za miche, anatengeneza lengo aweke kwenye ungo wake, azunguke nayo mtaani. Lakini kile kwa wenzetu is a very big idea. Yaani kwamba what you need is kujua namna gani una uwezo wa kubrand and kupackage. That's it. Lakini sasa sisi watu wanaofanya ni wale wanaoweka kwenye ungo wa mama wanaopitisha mtaani, jamani, na sabuni yangu ya chooni kwenye kidumu, amekupitishia, lakini kumbe haelewi anatembea na kitu cha thamani. Ila anachohitaji yeye ni kujua namna ya kubrand na namna ya kupata packaging nzuri, na pengine angekuwa hata na elimu ndogo ya kuandika proposal kwamba nina ujuzi wa kufanya hiki, ukaenda kukutana na investors wazuri ambao wako tayari kuinvest, tunaweza tukapata hata teknolojia ziko ambazo ni za gharama ndogo ambayo inakusaidia mixing, kwa sababu mimi nilivyoenda kule SIDO nikakuta mtu anatumia mwiko kukoroga kama ni sabuni ya mche ya nini, kwa zile ingredients kumix vizuri inakuwa ni changamoto, lakini kuna vitendea kazi vya bei ndogo kabisa ambavyo vingeweza kumsaidia kama yule mama au yule kijana angepata support na investors, kwa sababu ana idea na ana uwezo wa kufanya, akaweza kurahisisha kazi zake, angekuwa na uwezo wa kuproduce batch kubwa ya mzigo na akaibrand na ikawa ni idea nzuri. So na unaenda pale SIDO, kitu kizuri ni kwamba unafundishwa namna ya kutengeneza bidhaa yote unayoitaka for free, bure. Unapewa formula. Yani kwa wenzetu kupewa formula unalipa a lot of money, lakini pale SIDO unapewa formula bure, unasaidiwa kutafuta hata zile raw materials bure, unasaidiwa pia kumarket bure. Lakini nani analijua hilo? Ni wale watu wadogo wadogo wa chini. Kwa unakuta ni kama tunaona kama ni vitu havisaidii, kumbe wanaoenda sio wale watu wenye exposure. So mimi kupitia shida niliyoipata nikagundua kumbe kuna hicho kitu, and tayari nina plani nyingi sana kwa baadaye kuzifanya kupitia elimu niliyoipata SIDO, yani kuwekeza kwa hapa nchini ikiwa kwenye kiwanda Kidogo. Sasa inahitaji capital ili ufanikishe hilo swala. Na capital unapataje sasa? That is changamoto. Kwa sasa mimi kuanzia ile 2020 mpaka nimefika nao 2022, hapa katikati nimekuwa ni mtu wa kuhangaika kutafuta njia nzuri, napataje mtaji, narudije kwenye kitu ninachokikusudia. Mimi nina ndoto za kuja kuwa mtu mkubwa kwa baadaye. Pengine natamani kuja kuwa kijana ambaye namiliki kitu kikubwa kuliko watu ambavyo wangeweza kutegemea kwamba makampuni ya nje ndo yanayomiliki bidhaa mbalimbali au wazungu au nini. Lakini natamani kuja kuwa kijana ambaye nina uwezo wa kuwa na brandi na watu wakaitumia, na mimi ni Mtanzania nikajivunia kutengeneza kitu ambacho ni kwa Watanzania kwa bei nzuri, lakini with high quality, alafu nikawa sehemu ya kusaidia na wengine aidha kiajira au kielimu, kwamba nakuwa ni daraja kwamba okay, ukitaka kufanya kitu fulani unatakiwa kuanzia hapa, kufanya hivi, kufanya hivi, yes, na kuwafungua watu kwamba wanatakiwa kuwa wanafikiria zaidi nje ya box, kwa sababu wengi tumekwamia kwamba ukishaona tu ni zile biashara yani za kila siku, labda maduka ya nguo au maduka ya nini, lakini kumbe kuna vitu vingine vina faida na tunatakiwa kuvijua na tuna uwezo wa kufanya, sio kwamba hatuna ila hatuoni. Kuna tamani kuja kuwa jicho la vijana wengine kuona fursa mbalimbali. And kwa hivyo, kwa sababu nilikuwa nishafanya ile toothpaste ya mwanzo na nilishagundua changamoto yake ni nini. Cha kwanza ilikuwa ni price kubwa, cha pili design ilikuwa ni ngeni, cha tatu mimi mwenyewe nilikuwa mgeni sokoni. Kwa hiyo inamaanisha nachotakiwa kufanya cha kwanza ni kutengeneza kitu kwenye teknolojia iliyozoeleka ili iwe rahisi kwa watu kujua nini unafanya. Ukishapata mtaji mzuri, then una uwezo wa kuanza sasa kufanya na vitu vile ambavyo you want watu wavione kwamba kuna idea nyingi nzuri zaidi ya hii. So kwa sasa hivi nikawa nimetengeneza dawa yangu nyingine ambayo sasa nimebadilisha brand name, ambayo sasa hivi nimetumia jina langu Isha, na nayo ni toothpaste, lakini sasa hivi nimetengeneza ni common packaging ambayo ni package ya tube, na nafikiri price yangu itaenda kuwa price ndogo zaidi na quality ni nzuri zaidi.
Haitakuwa tena 5,000 kama ile ya mwanzo.
Haitakuwa 5,000. Yaani sasa hivi natamani hata yule mtu wa kijijini wa mwisho kabisa aweze kuipata bidhaa yangu, na natamani kwa baadaye, Mungu akisaidia watu wakiipokea vizuri, kwa baadaye nitengeneze hata zile za bei ya 500. Yaani natamani kila mtu awe na uwezo wa kutumia bidhaa yangu, quality nzuri, yani na mimi nijivunie kwamba okay, yani hakuna kitu kinaleta raha kama mtu hakufahamu, lakini unaenda kwenye duka la mangi unakuta dawa zako ziko pale au kitu chako kiko pale, na pengine hata hujui kimefikaje. Yani just unaenda unakuta kitu kuna watu wananunua, au mtu tu anasema nipatie kitu fulani, afu unagundua ni cha kwako.
Kwa hiyo inaitwa jina gani sasa hivi?
Isha toothpaste. Yes, so nimeita hivyo, lakini nimechange, haijakaa Isha kama jina la kwangu, yani nimeongeza ER mwishoni badala ya Isha ya A. Kwa that will be brand kama zinavyokaa brandi zingine.
Hiyo imeshasajiliwa sasa hivi.
Kwa yes, sasa hivi nilikuwa kipaumbele kabla sijafanya chochote, nimeanza registration toka mwezi wa, nafikiri toka mwaka jana, kabla hata sijafanya.
Haina tena shida.
Nimeanza toka mwaka jana na mpaka sasa hivi nimeweza kuhitimisha, sample zimeshafika, nimeshazipeleka TBS. Nafikiri Mungu akisaidia nikishapata certificate na kila kitu kikikaa sawa, nafikiri mwezi wa 12 ndo mzigo utaanza sasa kuwepo rasmi.
Production inafanyika wapi?
Production naifanyia China kwa sasa hivi. Yes.
Na kwa hiyo zile pesa kama milioni 10 kasoro ambazo zilibaki uliamua kufungua duka la dawa.
Yes, niliamua kufungua duka la dawa, ilikuwa ni mwaka nafikiri 2020 kwenye.